Episode ya pili. Hello, hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika SMB Podcast. Uko nami host wako Mr. Saidi Mbondela. Na leo kwa mara nyingine katika hii episode ya pili niko na Mr. Omari Mgembe. Mr. Omari Mgembe bwana, nilikuwa naye katika episode ya kwanza na akamwaga madini mengi sana.
Naam, naam.
Tukasema kwamba kuna vitu ambavyo tuviweke pending na tutakuja kuvidiscuss katika hii episode ya pili, na leo tuko naye tena.
Naam.
Mr. Omari, karibu sana bwana.
Shukran sana Bwana Mbondela.
Ndiyo bwana, habari za toka siku ile?
Safi sana, nashukuru kujumuika nawe tena kwa mara nyingine.
Ndiyo.
Tuendeleze kile tulichokianzisha, tubadilishane mawazo, tuelimishane, tushare kile tulicho nacho na wengine wapate.
Safi sana. Ndiyo. Kweli kweli. Bwana, ile podcast nilivyoshare, wadau wengi sana walikuja wakaipongeza, wakasema mnafanya jambo zuri, wakasema Mr.
Naam. Okay. Safi sana.
Omari anayo madini.
Naam, naam.
Na pale ile jambo lile nikawatajia kwamba bwana Omari alienda Marekani na nini, wakapenda sana kujua bwana Omari alienda Marekani, kawaje, alitengeneza kiasi gani na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Naam, naam.
Kwa hivyo leo niko na Mr. Omari kwa mara nyingine, na kabla ya kwenda Marekani atakuja kutusimulia by the way safari yake ya Marekani, lakini tunaendelea kutokea Ujerumani pale.
Naam.
Bwana Omari alienda Ujerumani Erasmus, akafanya programu yake pale kwa muda wa mwaka mzima, lakini ndani ya ule mwaka kuna mengine mengi ambayo ameyafanya.
Naam. Yalifanyika.
Miongoni mwayo alifanikiwa kufanya kazi, atatueleza.
Naam.
Miongoni mwayo aliweza kuzunguka nchi mbalimbali za Ulaya. Unaona, lakini vile vile alijifunza mfumo mzima wa elimu pale Ujerumani, na nadhani ungetueleza labda kuanzia hapo mfumo wa elimu Ujerumani.
Naam.
Kuna ile jambo la house building. Nadhani Watanzania wangependa kujua hilo jambo lipoje.
Yeah. Yeah, naam. House building ni kama VETA ilivyo sisi Bongo, ile tunayoita VETA, vocational training. Ndio house building ya Ujerumani. Ni system ambayo kwa wao wameiweka, sio kwa, unajua VETA kibongobongo mara nyingi ni okay, naweza kusema kwamba mtu akufanikiwa sana form 4 akaamua achopokee VETA.
Okay, ndo anaenda VETA. Yeah.
Kwa Ujerumani haijakaa sana kiupande huo. Kwa Ujerumani imekaa kwamba mimi najiona bwana siwezi nikamatch na ile life ya university.
Ndio.
Kwa vile siwezi nikamatch life ya university, jambo la kwanza kufikiria lazima nielimike.
Ndio.
Kwa hiyo VETA ya kule sasa ndio house building. Ngoja mimi nipige house building.
Ile house building ina maana kujenga nyumba au
Hapana, ni neno la Kijerumani inaitwa house building.
house building ambayo maana yake ni
Kwa Kijerumani house building, ambao ni training, ni kama vocational training. Ndio maana ile house building, ni vocational training.
vocational training. Okay.
Kwa hiyo ile wengi wanakuwa wanawaza vile baada ya kuwa tayari ashaona kwamba maisha ya kichuo chuo mimi naona naweza nisichomoke kivile. Kwa hiyo option ya kwanza kuna house building. Option ya pili kuna academy za police, yani police academy, ambazo sio kwamba nitaenda kuwa polisi, itanisaidia labda kwa sababu katika moja ya option nikisema kwamba siwezi nikamatch sana na mambo ya kiskuli skuli skuli, inaweza kaa ngumu.
Okay. Ndio.
Inaweza kaa ngumu kwa reason nyingi, inaweza kaa labda financial issues. Kwa sababu elimu ni bure Ujerumani, umeona, na ni kwa watu wote bure, foreigner plus Wajerumani wenyewe.
Okay. Sawa. Elimu ni bure.
Elimu ni bure kwa kila mtu kwa level ya bachelor, kuanzia bachelor ya mpaka masters.
Kwa level gani hiyo? Kuanzia bachelor kwenda juu.
Baada ya pale PhD si bure kama utasoma private, ila PhD unapata PhD fund kama utakuwa proposed kwenda kufanya PhD.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba hamna mtu ambaye anafanya PhD na halipwi. Kwa ili ufanye PhD ni kwamba umeingia katika payroll ya ile university, kwa maana utakuwa unafanya kazi katika unawafundisha watu labda wa bachelor au wa masters, utakuwa katika lab, umeona?
Okay. Masters. Yeah.
Sasa elimu kwa ujumla, kwa vile ni kwamba inabidi nitoke home home niende shule, kuna allowance wanapewa, lakini kwa mtu mwingine anaona mpaka kipindi cha shule kiishe, hichi ni kipindi kirefu kuanza bachelor.
Ndio. Okay.
Okay, mambo ya allowance naweza nikapata, lakini kuna baadhi ya vitu kibao huenda nisiweze kufanya kwa vile nipo katika mazingira ya kishule, umeona?
Okay.
Kwa mtu akaona yale mazingira ya shule ya direct hatoyaweza, bora afanye house building.
Ndio. House building. Okay.
Au umri, mtu anaona bwana, huu umri wangu umeshaenda kidogo, ngoja nipige house building.
Okay.
Moja ya advantage ya house building, kuna baadhi ya kozi ambayo direct unapofanya house building unalipwa. Yaani kama vile sio ukimaliza, ukiwa bado unasoma.
Ukimaliza ukiwa bado unasoma. Eh bwana.
Yaani mfano sasa hivi mtu VETA, si kuna vile vyuo vya VETA, watu tunaenda VETA, lakini nadhani utaratibu ndio tofauti. Imagine ingekuwa VETA, sisi tuna viwanda vyetu kwamba mtu VETA anaenda kusoma umeme, kuna center ya VETA labda karibia na TANESCO labda, umeona, au karibia na kampuni ambayo inazalisha umeme, umeona.
Okay.
Kwa hiyo wewe unakuwa unasoma VETA ile kozi za umeme katika ile kampuni. Kwa hiyo ile kampuni inalazimika kukufund wewe.
Aha.
Ndio house building ilivyo.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo ni kama ni program fulani hivi ambazo Tunaweza tukasema kama corporate social responsibilities kind of, kwamba yani kampuni ambayo inafanya mambo fulani inasema itengeneze kind of school kwa ajili ya kutrain watu ambao mwisho wa siku wakimaliza pale wanaingia kufanya kazi katika kampuni zao.
Exactly. Kind of. Naam. Watu katika kampuni zao direct.
Kwa hiyo wanaanza kuwalipa tangia wapo wanasoma zile program.
Tangia wapo wanasoma, ehe.
Okay.
Na nani nyingine, alternative nyingine ya hii Ausbildung, unaweza ukafikiria kitu kama diploma.
Diploma, okay.
Yeah, yani kibongobongo tuna VETA na pia tuna diploma. Kwa kule Ausbildung inaingia katika nani hiyo ya diploma, ni direct training.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana let's say Ausbildung ambazo ziko direct zinalipa, ambazo nazifahamu kama mojawapo ni kama nursing.
Ndio. Nursing, okay.
Naweza nikaenda kufanya nursing university, lakini kufanya nursing university ni kwamba nitakuwa enrolled university, nitaanza kufanya kusoma yale masomo miaka 4, nitafanya internship, labda kipindi cha internship ndio nitalipwa nini na mpaka namaliza.
Miaka 4 labda, ehe.
Ila allowances zile za kiserikali naweza nikaa napata.
Okay.
Ila nikiamua nifanye nursing katika upande wa Ausbildung ni kwamba mimi kuanzia mwaka wa kwanza mimi ni nurse tayari.
Ina maana hiyo nursing ya house building inakuwa kwamba hospitali ina kashule chake fulani cha nursing like.
Ni hospitali unapangwa, yani inakuwa yeah, unachagua center kufanya Ausbildung. Kwa hiyo katika kila hospitali hizi kubwa kubwa ambao watu wanafanya medicine, masomo ya medicine, kuna masomo ya nursing.
Okay.
Kwa kama unaenda kufanya masomo ya nursing kama Ausbildung, unakuwa funded na ile hospital. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni siku 6, ni 3 kwa 3.
Okay. Siku 6.
Ehe.
Okay.
Siku 3 utakuwa shule, siku 3 utakuwa hospitali.
Okay.
Ndio maana inalazimika wao kukulipa wewe.
Sawa sawa.
Na ni mpunga mzuri, yani ni pesa nzuri kwa sababu kwa kipindi kile ni 1200 ilikuwa kwa kipindi kile euro.
Okay. Ni pesa nzuri ambayo inaweza kutosha kuna nini? 1200 euro.
Yeah, 1200 euro, na kwa vile upo maeneo ya skuli unakula na kadi za shule na kila kitu.
Hela nzuri. Ina maana haya makampuni makubwa kama Mercedes labda Audi na mengine labda wanakuwa na shule zao pia.
Umeona? Yeah, kuna Mercedes, Audi hawana shule ila yani mfano tuchukulie kampuni kama ile ya serikali ya Volkswagen. Hata Audi na Mercedes ziko, sema kidogo.
Okay. Ah, Vox ni kampuni ya serikali eh?
Yeah, Volks ni kampuni ya watu wa serikali yani.
Ah, is publicly owned yani.
Umeona? Ehe, yeah, japokuwa kuna baadhi ya wawekezaji private wanaweza kuwepo, lakini origin ya Vox kama Vox ni kampuni ya serikali ya watu yani ya umma yani naweza nikasema, ila kuna wawekezaji pia private.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile kampuni kwa vile ni ya Vox, ni ya watu, ni simple zaidi kupata Ausbildung courses kutoka Volkswagen. Lakini hata kampuni zingine pia zinafanya kama Mercedes, Audi.
Ndio.
Kinachofanya sio kwamba Audi itafungua university, hapana. Mimi mfano nataka nifanye kitu ambacho Audi wanakitaka, kitu ambacho very common ni mechatronics tuseme.
Okay, mechatronics.
Yeah, ni course common sana.
Mechanics na electronics, okay.
Mechanics na electronics inakuwa mechatronics. Sikuwa nataka nifanye mechatronics engineering katika Ausbildung. Nina apply Ausbildung kwanza kama kozi, baada hapo nina apply fund kutoka Vox au kutoka Mercedes, umeona?
Kutoka Vox labda au Mercedes au
Wanamaanisha nini? Hiyo ina maana kwamba mimi nikiapply Vox, labda nimeapply Ausbildung na okay.
Mike usikimbie bwana.
Nimeapply Ausbildung na uhakika napata.
Ndio.
Umeona? Lakini vile vigezo nimetimiza. Alafu pia at the same time sasa bwana sitaki kufanya kwa sababu usipopata fund ni kwamba Ausbildung utajisomesha mwenyewe.
Okay.
Kidogo itakuwa ni issue.
Na samani kidogo. Hii house building kwa wageni na hii programu ipo kweli? Yaani foreigners.
Ausbildung kwa wageni nadhani ipo, ila kwa niliyoiona waliofanya mpaka sasa ni watu waliofanya nursing. Au ndio nimeona ni foreigner na kafanya Ausbildung mgeni.
Ah, okay.
Na wengine sa wageni ambao wamefanya Ausbildung ni wale ambao wameshamaliza shule.
Okay.
Kuna jamaa yangu kashamaliza mechatronics engineering pale pale nani Ujerumani, lakini mambo ya kazi kidogo, si unajua corona amemaliza juzi juzi kipindi cha corona.
Pale pale. Okay.
Corona kidogo imeingilia. Chance pekee ambayo ilikuwa simple kidogo kupata ni kama atafanya kazi kama Ausbildung participant. Umeona ehe.
Okay, okay.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa kipindi cha Ausbildung, mfano nimechagua mimi mechatronics kama hivyo nilivyokuambia. Nimeshaona vigezo vyote kufanya mechatronics Ausbildung, naomba fund Ausbildung kutoka Mercedes tuseme. Mercedes wakikubali, okay sawa, huyu anaenda kufanya Ausbildung. Kwa hiyo inamaanisha nini? Mimi nitasoma chuo pale siku 3 shule, siku 3 zinazobaki nitafanya katika hardware hizi nani hizi kama nini
Siku 3 shule. Factory zao yani za Mercedes, okay.
za hawa nani za Mercedes, ehe. Kwa hiyo mimi ndakuwa niko governed, yani kile kipindi ambacho natakiwa niwepo kazini, yani ile practical part ya it niifanyie Volkswagen. Kama nimepata na Audi niifanyie Audi.
Na hii
Hii ni ile personal.
sawa sawa.
Lakini kuna general ambao tayari Audi wenyewe wanatangaza, bwana, Ausbildung ya mji katika center Ausbildung, unataka kufanya Ausbildung katika center fulani, sisi tunatoa Sponsorship katika center fulani. Hiyo ni kwamba ile umeapply direct. Sasa hizi kidogo inakuwa ni competitive kwa sababu kila mtu anazitaka. Ila kama unataka ufight mwenyewe pia inawezekana. Challenge itakayofuata itakayokuja ni kwamba sawa, unaweza ukapata course ya kufanya Ausbildung, lakini je, hiyo course unataka kufanya Ausbildung, ile factory, hiyo company unataka kufanya nayo iko pale karibu na center yako ya shule? Kama ipo ni tatizo, ila kama ipo ni simple.
Ni rahisi, maana siku 3 una attend shule, siku 3 una attend kule ku practice kabisa yani.
Ni rahisi. Siku 3 una attend shule, siku 3 una attend job. Ehe.
Okay.
Kwa hiyo kwa vile una attend job hizi siku 3 zinahesabika kama unafanya kazi.
Unafanya kazi, okay.
Ehe. Na uzuri wake ni full time, ni masaa 8. Kwa hiyo pesa yako haiwezi pungua chini ya 1200.
Nadhani hili jambo zuri sana makampuni ya nyumbani waweze kuangalia hii nafasi.
Itaanzia hapo. Naam. Ehe. Nadhani pia.
Unajua ili kampuni ikue, si ndio?
Naam.
I-expand. Inaweza ku-expand namna nyingi, lakini mojawapo kuongeza zile plant zao au factory zao.
Naam. Naam.
Na ili uongeze factory lazima uwe na uhakika manpower unayo.
Manpower unayo, naam.
Na hiyo manpower ukiweza kuitrain mwenyewe kuanzia mwanzo inapendeza zaidi.
Inakuwa inapendeza sana.
Sasa mimi naona nyumbani kampuni nyingi utakuta ziko limited katika growth. Kwa maana inakuwa inafika stage fulani, hii kampuni mbona haina branch?
Yeah.
Kumbe pangekuwa na mfumo ambao ina train watu, wangeweza kufungua branch nyingine ya pili, wakatengeneza bidhaa, ikiwezekana tuna export kabisa zile bidhaa.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa nadhani opportunity nzuri kwa kampuni zetu za nyumbani kuweza kujifunza na kuweza ikiwezekana kutuma watu kwenda Ujerumani kuangalia huu mfumo unafanyaje ili kuweza kupata ile knowledge kuihamishia nyumbani.
Naam, naam. Kwa kweli. Naam, na watu naam. Yaani hapo na kuunga mkono kabisa kabisa, kwa sababu pia inawashawishi watu waweze kufanya, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaenda kufanya mambo ya VETA baada ya kuona mambo bwana hapa yamezingua, lakini kumbe tulikuwa kuna system hii, mtu angeamua tangu mapema.
Yamezingua. Angeshawishika kuingia na
Mimi form 4 naanza bwana, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi ilikuwa baada ya form 4 kuna wengine walikuwa wanaamua kabisa, mimi sitaki kwenda nani, kwenda high school, high advance.
advanced.
Mtu anataka baada ya high school, baada ya form 4 anaenda hizi nini zilikuwa hizi college diploma.
College diploma is yes.
Ni uamuzi ambao mtu kafanya, umeona sasa.
Yeah. Na wengi samani, wengi wanaenda kule kwa sababu anajua mimi hapa nikipiga miaka 3 tu tayari nina utaalamu ambao naweza kufanyia kazi.
Naam. Naam, exactly.
Lakini nikienda kule advance nitapiga miaka 2 lakini nakuwa bado sina kitu cha kufanyia kazi.
Miwili bado na huna uhakika kama hiyo 200 utachomoka, umeona?
Yeah, advance kuchomoa sio mchezo.
Ila katika hii system, kweli hii system ya Ausbildung ni kwamba yani wewe ukishakuwa admit sasa, sio kozi zote of course zinazolipa. Kwa zile kozi ambazo hazina fund direct, wewe ndio unatakiwa upambanie fund.
Okay.
Ila kwa vile kuna makampuni mengi, umeona, ukipata baadhi ya kozi fund kupata itakuwa ni simple. Ila kuna zile kozi ambazo ni direct ziko funded, Ausbildung wenyewe system yao inakuonesha pale, bwana, hizi hapa ziko direct funded, pesa ipo.
Yeah. Kwamba hii hapa hela ipo, hii hela ipo.
Kwa hiyo ina maana mimi baadaye kusema nikwepe high school naenda Ausbildung, naanza kulipwa tangu ile siku ya kwanza, mwaka wa kwanza naanza kusoma, na ni miaka 3.
Okay.
Na baada ya miaka 3 mara nyingi 80% ya wale waliofanya Ausbildung, let's say nimefanya Ausbildung Audi, 80% ya watu wataajiriwa na Audi.
Ndio. Ndio. Okay. Eh bwana.
Mtu mwingine anatoa sana Ausbildung, because Ausbildung ni mtu wa nini Amazon.
Ndio.
Amazon ile system yao ya kupaki mizigo, nani zile, kuna marobots mule. Kwa watu waliosoma mechatronics, mechanic na robotics, yani ana chance nyingi sana, yani ametoa karibia kila center Ausbildung ana watu wake.
Ndio. Wengi wanaingia Amazon. Na kwa kumbukumbu yangu najua ulifanya kazi Amazon.
Naam. Naam, naam, tutafika.
Tutakuja hapa kuja kuielezea, lakini nataka kuuliza hawa Wajerumani kwa mimi ninavyowaona kwenye hii industry ya magari wana brands nyingi na brands zao nyingi, yani they stand out.
Naam. Naam. Kweli.
Yani ukiangalia hiyo Mercedes, ukiangalia Audi, ukiangalia Volks, ukiangalia BMW, ukiangalia Porsche, yani gari zao nyingi wako vizuri.
Yeah. Wako vizuri.
Unadhani siri yao ni nini hasa wa jamaa?
Wako vizuri. Siri naweza nikasema kuwahi, cha kwanza naweza nikatoa hiyo point kwa sababu watu wameanza kutengeneza hivi vitu, sisi bado ndio kwanza tunatawaliwa.
Okay.
Nchi nyingi zilikuwa bado, yani wao wameshaanza katika hii ule uchumi wa viwanda, umeona?
Okay. Ndio.
Na kwa hiyo wana experience ya muda mrefu sana katika
Au ukilinganisha labda na nchi wenzao ambazo ni kubwa kama Marekani ambao hawana hizo brand. Of course wana brand zao kule, lakini ukiangalia brand ya Mjerumani yani you know.
ya wana brand zao. Naam. Mimi naona kwa sababu ya soko, cha kwanza. Hata ukija kucheki yule Mjerumani kwa vile ashaanza mwanzo akawa ameliteka soko na akaweka katika soko product ambayo ikakubalika kwa kipindi kile. Baada ya hapo alichofanya, competitors wake wengi wanakuja wanaishia kuja kwake pia katika share. Ukiangalia mfano mdogo tu ni Skoda.
Okay.
Skoda ni kampuni ya wanani ya wa Czech Republic.
Wa Czech Republic, yeah.
Lakini share kubwa tu ya Skoda ipo Volkswagen.
Okay.
Yaani akishaona huyu mtu Naona kama ni competitor wangu.
Ndio.
Na mimi nimeshaliteka soko la Europe.
Soko la ya
Na tukiongelea Europe of course katika viwanda na nini tunaongelea Ujerumani. Yani Mjerumani ndio kakava kote, umeona?
Mjerumani, yeah. Of course, of course.
Kwa hiyo sasa akishaona kuna mtu ni competitor wake, hatoinunua ile product moja kwa moja. Kuna vipengele katika ile product atavinunua tu. Mfano let's say labda interior design atataka.
Aha. Awe ana supply ile service. Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukicheki Skoda unamkuta Volkswagen mule ndani. Sijajua ana kitu gani, anaweza kuwa labda design na au engine, inawezekana.
Anafanya kitu gani exactly?
Kwa hiyo ni watu ambao waliamua bwana, waliamua tuseme kwamba sisi bwana tu deal na kitu fulani.
Na kitu fulani ku specialize.
Yeah. Na ukiangalia wamedeal sana na nini?
Yeah.
Na engine, mambo ya maengine yani, ndio maana unaona wameweza kutengeneza vitu kama magari na nini.
Au, okay, yeah. Mjerumani huyo.
Mjerumani, yeah.
Na Mjerumani mashine yake si mchezo.
Na hata kozi German machine je.
Eh?
Ukicheki Uturuki hapa ukimuuliza mtu yoyote tu atajisifa kama anasoma medicine.
Eh. Okay.
Umeona kwamba mimi nasoma medicine.
Ndio.
Au na wao wenyewe kwamba medicine ndio deal kwa Uturuki.
Ndio.
Lakini kwa Ujerumani mtu yoyote ile anani deal atakwambia Maschinenbau ambao ndio mechanical. Yaani mechanical ndio deal.
Okay.
Ukisoma mechanical kwanza kazi huwezi ukakosa.
Aha. Ujerumani kwa mechanical ndio dili.
Ujerumani. Mechanical ndio deal. Yaani kama hapa unapoona medicine deal, Ujerumani Maschinenbau ndio deal, hiyo mechanical ndio deal.
Okay. Medicine. Mechanical ndio dili. Sawa sawa. Nadhani ndio maana pia wana lead hii industry.
Exactly.
Okay.
Yaani wana maviwanda mengi sana. Kwa hiyo wanahitaji watu wengi.
Sawa sawa.
Alafu kitu cha kushangaza sasa. Mimi kipindi nafanya kazi Amazon, na karibia almost kila nani unaweza kufanya research yako mwenyewe katika viwanda vingi, wafanyaji kazi wengi ni foreigner.
Okay.
Wajerumani utawakuta katika zile level za management tu hapa juu. Ila huku chini au labda naweza kuwa wafanyakazi wengi ni foreigner.
Wafanyakazi wengi ni foreigners. Okay.
Umeona? Yaani ratio naweza kusema labda ni 4 to 10.
Na hawa unadhani wanaingia kupitia njia gani? Yaani wanaenda kule kama wanafunzi alafu wana Okay.
Wengi wengi wanaenda kama wanafunzi kutokana na system ilivyo. Wengi wanaenda kama wanafunzi au ukiachilia mbali wanafunzi, kama hiyo nikwambia house building. Mtu yote hata wa nje anaweza ka apply house building direct na wana kozi za kuwa train direct.
Okay.
Mfano kuna kozi, kuna program moja ambayo Wajerumani wameanzisha. Nadhani lengo ni kurudi Afrika baadaye, kuja kuanzisha baadhi ya viwanda Afrika, vitu kama hivyo hapo.
Okay. Okay.
Ile program ilivyo inamfund mtu yoyote ambaye ameshamaliza shule, bachelor au masters, popote pale, haijalishi Ujerumani au wapi, afu awe ana nani, ila ni Mwafrika, tuna fund wa Afrika, awe ana nani, awe amefanya kazi at least mwaka mmoja mpaka miwili, nadhani ni mmoja na nusu mpaka miwili, kitu kama hicho hapo, ila sidhani kama wanaangalia sana hizi details za kufanya kazi, lakini walichosema kwamba uwe na experience.
Ujerumani. Okay. Okay.
Ukishakuwa na experience, wanakuchukua kama unalipwa standards zile zile kama za mfanyakazi, lakini tunakutrain kwa standards zetu.
Okay.
Umeona, kwa muda wa miaka 2 tutakufundisha lugha miezi 6, mwaka mmoja na nusu utafanya kazi.
Miwili. Okay.
Ukimaliza sasa, umeona sasa watu tumewatrain.
Ehe.
Hawa tunawatrain wengi hawatorudi, watabaki pale.
Hawatorudi, wanabaki pale.
Umeona?
Na ndio hao wanaingia kwenye viwanda vyao.
Kwenye hizi channels hizi, umeona ehe.
Okay, sawa sawa.
Na hata hao wanaorudi wengi wanapata shavu tena kama kuna kampuni ya Wajerumani pale katika nchi waliotoka. Sasa ikafikia kipindi, unajua kwa research iliyofanywa, Ujerumani ina madaktari wa Kameruni wengi kuliko Kameruni yenyewe sasa hivi.
Okay. Ndio. Yaani idadi ya madaktari wa Kamerun, Ujerumani.
Idadi ya madaktari ambao ni wa Kameruni Ujerumani ni wengi kuliko idadi ya madaktari wa Kameruni Kameruni.
Eh bwana.
Umeona? Kwa hiyo mtu akija ile system jinsi ilivyo, unaona kabisa hapa bwana maslahi ni makubwa.
Ndio.
Umeona? Na wenyewe ni wajanja, hata kama maslahi ni makubwa, maisha pia yapo juu.
Yapo juu.
Kwa hiyo wanajaribu kufanya kwamba uishi katika maisha fulani ambapo kule ulipotoka hayapo.
Hayapo, wanakupotea, yani wanakuvuruga kabisa, wanakuspoil.
Wanakupa mshahara utapata mzuri, umeona?
Eh.
Lakini pia kitu kikubwa kitachokufanya ubaki pale, kilichokuspoil ni standard ya life, na wewe standard walokupa wewe bwana ni daktari, wewe ni engineer, Kwa hiyo una standard fulani ambayo unajua nyumbani ile standard naweza nisiipate.
Ile standard ya life. Yeah. Kama bwana wewe tulie bwana mdogo hapa. Eh.
Ndio mtu anaamua anasahau mpaka yale mambo, anaamua bwana aseto.
Yeah. Ni aseto pale.
Ila kwa mtu makini angeweza
Na jamaa wanatoa uraia kweli?
Ujerumani kutoa raia ni simu. Ndio maana nakwambia wametanuka, wengi wanaofanya kazi ni foreigner, kwa hiyo wanatoa uraia.
Kweli?
Uraia ni simple, nadhani ndani ya miaka 5 unapata uraia.
Okay.
Yaani kidogo wamerahisisha hicho kitu. As long as wewe una kitu maalum cha kufanya pale, umemaliza pale, umemaliza nje, wewe pale labda ni daktari, wewe pale ni engineer, au wewe pale ni mfanyakazi, yani una ile profession yako.
Yeah.
Ukikaa bila matatizo, ukafata sheria, baada ya miaka 5 unaruhusiwa kwanza hizo process za mambo ya uraia na nini.
Ndio. Sawa sawa. Ya bwana, safi sana.
Umeona?
Hiyo ilikuwa mambo ya house building na kila kitu.
Naam. Yeah, house building. Yeah.
Na lakini fursa za kazi zipo kwa wageni mfano.
Fursa za kazi kwa wageni sasa, kama ni mwanafunzi. Kama sio mwanafunzi, unajua Utabidi uapply kama kwa visitor, ni visitor, ile visiting visa.
Yeah.
Sasa visiting visa hauwezi ukaapply kazi na visiting visa. Kwa hiyo ili ni apply kazi lazima ni apply ile nini, work visa kutoka kwetu.
Of course. Work visa.
Sasa ni ngumu sana Mjerumani eti kukuchukua wewe umetoka labda Bongo kukuleta huku ufanye kazi direct.
Na ili apply hiyo.
Ni ngumu. Ndio maana wengi sana wanatumia hizo program kama hiyo ya training, hiyo ambayo wanawaleta wa Afrika kama mwanafunzi fulani au kama ni intern fulani.
Okay. Yaani anaingia kama mwanafunzi fulani hivi, alafu baadaye
Baada ya hapo sasa ndio unaweza ukachomoka. Au wengine wanakuja kama ni wanafunzi, kipindi cha wanafunzi ule umemaliza akaingia kwenye mambo ya kazi.
sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, yani system imekaa kwa design hii hapo. Kwa hiyo kwa house building ndio hivyo, yani wanakufund.
Okay. Safi sana.
Unakuwa unasoma huku unalipwa. Kwa hiyo kibongo bongo mimi ni mtu wa VETA. Kwa hiyo nafanya VETA mfano fundi mekanika, na ile kampuni ninayofanyia pale inanilipa.
Lakini inakulipa.
Kwa hiyo ni kwamba makampuni yanaingia ubia na hivi vyuo vya VETA. Bwana, sisi bwana karakana yetu tunataka tuifungue hapa.
Sawa sawa.
Nyie ndio mtakuwa mnatufanyia research zetu, nyie mtakuwa mnatutengenezea gari zetu, lakini wale wanafunzi mtakuwa Kwa
Yeah. Watu wetu pia mtakuwa mnatutrainia. Safi sana.